Umefanana na Kajala. Ni kweli? Wewe ukijitazama unaona umefanana na Kajala?
Yeah. Nimefanya naye na nilivyonyoa nikaweka bridge. Nilivyoweka bridge hasa watu wakawa yani nikipita kwa yani kila sehemu wananiita Kajala Kajala. Rayvanny na Faima ni mtu na mke wake na amezaa, sawa. Kwa hiyo Paula yani awaache. Awache tu na mapenzi yao, na anaona kama Marioo labda hampendi Paula, aache, aachane naye.
Endana.
Yeah, wanaendana, so siri. Yeah.
Paula na Marioo wanaenda.
Wanaendana.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV, ikiwa ni time nyingine, mimi ni jirani yako Nicktozy. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kunifollow page yangu ya Instagram, umetisha sana. Lakini shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory, umetisha sana. Na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako si mwingine ni Danso TK. Dondoka kwenye Instagram account yake kwa mfollow ili utishe zaidi. Sasa leo majirani, kwenye chapter nyingine ya Stories za Town, nipata nafasi ya kukutana na mwanadada mrembo, hata jina lake nikikutajia nalo utasema kweli ni mrembo. Anajiita Rachel au Ray Cute, hivyo ndivyo ambavyo tunamfahamu. Ameshiriki kwenye baadhi ya movies, lakini pia nimeona comments watu wakimuita pacha wa Kajala. Nikasema okay, acha nimtafute pacha yake Kajala tupige naye story. Lakini pia kama ambavyo unaweza kumtazama, ningeomba comment zenu hapo chini, ni kweli amefanana na Kajala au ni maneno tu ya watu? Ukimwangalia tabasamu lake, hairstyle yake, ni kweli amefanana na Kajala. Lakini pia kuna mengi ambayo utaenda kuyafahamu kuhusiana na mwanadada huyu. Mambo
Poa, mzima.
mzima, sijui wewe.
Mi mzima.
Pendeza sana.
Asante, na pia umependeza.
Thank you. Rachel Ray Cute. Ni mara ya kwanza mimi tunaweza kusema tunakutana au tunapiga story kama hivi. Ningependa Watanzania wakufahamu. Ray Cute ni nani?
Ray Cute ni mimi hapa. Yeah. Mimi naitwa Rachel Abiushe Mdowa. Mimi kabila yangu ni Msambaa. Mama ni Mchaga, baba ni Msambaa. Nimekulia hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa hapa hapa, ila masomo yangu kuna baadhi ya masomo nilikuwa nimesoma mkoani. Ila kwa sasa hivi niko nakaa Mikocheni. Yeah.
Rachel ni mwanafunzi?
Mimi hapa nasoma mwanafunzi. Nishamaliza kila kitu. Kwa sasa hivi mimi tu niseme kama ni mchawi, yaani ni superwoman, yeah. Yeah.
Mpambanaji.
Yeah.
Mnapambana na vingi, wewe kipi ambacho unapambana nacho?
Mimi cha kwanza napenda sana kuigiza. Kwa huwa kwenye masuala ya kushoot movie, video queens, dance, huwa nashiriki. Ukiacha hivyo, nimesomea masuala ya hotel management. Pia niko na hiyo hapo.
Kuna movies ambazo tayari umesha shoot, umeshafanya.
Yeah. Ni movie or so series. Movie ni nyingi. Kuna ila movie hizo ambazo ni shoot niko mkoani Morogoro. Kuna group ambayo niko nalo, tulikuwa tuna shoot kipindi hicho, lakini ya ndio hivyo. Ni movie tofauti, ni nyingi sana ambazo zinarushwa DSTV na Azam.
Ray Cute yupo kwenye mahusiano?
Yeah.
Mahusiano.
Ndio.
Boyfriend.
Yeah, ni naye, siwezi kataa.
Sawa, kama huwezi kukataa tutajia na jina lake hapo. Tujue kwamba yuko mmoja.
Nitatajieni siku nyingine.
Hutaki kuua kwa sababu hapo utakuwa umeua ndege mmoja, jiwe moja ndege, wanasemaje?
Nini umepiga yani jiwe moja ndege wanne.
Kwa sababu hujamtaja jina.
Yeah.
Yaani zote wanne wapo.
Inaweza kuwa. Inawezekana. Yeah.
Wewe ni mtu wa Tanga, si ndio?
Yeah.
Okay, niliona Faima anasema wadada wa Tanga kwenye mahusiano hawachiki. Na kweli tumeona yeye amerudiana na Rayvanny. Ni kweli kitu ambacho Faima aliwahi kusema?
Ni kweli. Sipingani naye. Watu wa Tanga, watoto wa Tanga hatuachiki. Kama tukiachika tutarudiwa. Yaani lazima wanaume wetu waliotuacha lazima wataturudia kama Faima. Yeah.
Maana Rayvanny amemshinda, amerudi kwa mtoto wake wa Tanga.
Yeah, inaweza kuwa hivyo.
Siri ni nini?
Ni mapenzi tu. Ni mapenzi.
Kisha na maji ya mdalasini.
Vitu kama hivyo.
Kisha kumfanyia boyfriend wako hivyo vitu.
Nishai kumfanyia. Ila sio kwamba nishai kumuogesha na mdarasini, hapana. Yaani alikuja tu kwangu Ataka kuondoka nikaroweka nguo zake. Hakuna kuondoka.
Okay. Na kuondoka.
Ne, sasa ataondokaje nguo zimeloana? Alibaki.
Hivi Rayvanny na Faima wanaendana?
Ya, anaendana.
Watu wanasema umefanana na Kajala. Ni kweli? Wewe ukijitazama unaona umefanana na Kajala?
Ya. Nimefanana naye. Pia nampenda. Yaani mimi kama mimi, yani nimefanana naye. The way alivyo na mimi ndo nilivyo, anavyojiweka na mimi pia najitahidi niweke kama yeye, japokuwa siwezi kulingana naye. Yaani sio kwa umri, sio kwa kila kitu, unajua mwenyewe, si ndio? Ila watu wanavyoni define mimi wananiita Kajala na mimi nalipokea vizuri kwa sababu nampenda na mimi pia napenda kuitwa hivyo.
Hairstyle kama Kajala.
Yeah.
Kitu gani kimekuja jasiri kunyoa nywele? Kwa sababu wanasema mdada ambaye ananyoa nywele huyo kweli ni mrembo, ni mzuri.
Mimi kilichonifanya mpaka nimenyoa nywele, mimi hapa nasema ukweli, sio kwamba labda ni kwa ajili ya Kajala, hapana. Mimi si nimekwambia nimetoka mkoani, nilikuwa nasoma mkoani. Nilikuwa nasuka vizuri. Ila nilivyokuja huku, nimeshazoea baridi la kule, huku joto. Nikaamua ninyoe kweli. Serious, na nilivyonyoa nikaweka bleach. Nilivyoweka bleach, hasa watu wakawa yani nikipita kwa yani kila sehemu wananiita Kajala Kajala. Na mimi yule dada nilikuwa nampenda sana. Nampenda sana sana. Ndio mshabiki. Yani mimi ni mshabiki wake wa kwanza.
Sio kweli ulichora tattoo ya Kajala mgongoni?
Hapana, sio mimi. Ila I wish nitakuja kuchora. Yeah.
Kuja kuchora tattoo ya Kajala kwenye mgongo wako.
Sababu ndo hii ni tattoo yangu yani ya kwanza kwenye mwili wangu mzima. Nimejichora mimi mwenyewe jina langu la Cute. Kwa kuwa guys wengi sana waliniambia imependeza, nitachora na ya Kajala pia kokote kule.
Kwa nyongeza utampa na hapa, utachora na ya Paula.
Paula nitajifikiria.
Kwa nini Paula utajifikiria?
Kwa sababu aje, yani sio kwamba mtu ambaye nampenda sana. I swear. Sio kwamba mtu ambaye nampenda sana kuliko mama yake. No. Nampenda ila sio sana kama mama yake. Kwa yani mtu paka aje achore tattoo yani ya mtu, yani kwa mimi nichore tattoo ya Kajala mwilini mwangu, yani imemaanisha kwamba nampenda sana sana, ni kufa.
Kajala unampenda sana sana kufa.
Sana sana ni kufa maishani mwangu, kufa. Yani natamani yani hata niwe sijui mwanae, sijui niwe mdogo wake, yani sijui niwe nani kwake.
Baadhi ya watu kwenye mitandao wamekuwa wakimponda sana Kajala. Wengine wanasema age imeenda sana. Ukiona watu wanamponda kuhusiana na age imeenda, wengine wanamuita mzee na vitu kama hivyo. Wewe kama shabiki yako, comment yako inakuwaje? Lakini pia huwa unazipokeaje comments kama hizo?
Zinaniuma sana. Kwa sababu mimi ni shabiki yake nilivyokuambia. Kwa hiyo namuombea vyema. Acha kuangalia comments za watu, naangaliaga comments za watu wanamponda sawa. Inaniuma mimi kama mimi. Kwa sababu ni mtu ambaye nampenda na ni mzuri. Mimi sijali age yake imeenda wala nini, kwa sababu ukimwangalia kwa wewe, hata wewe kaka ukimwangalia mtoto ukasema ana age imeenda, yule ni pisi ya yani pisi imeenda shule kabisa, yani pisi imeenda shule, yani imenyoka.
Kuna peace, lakini
Yeah, hiyo mimi sitaki kujua. Sitaki kujua kuhusu kama pisi zingine, mimi sitaki kujua hao.
kuna peace kama kina Irene Uwoya.
Sitaki kujua kaka. Yeah.
Kajala kawapita wote.
Sana. Yeah, yani ni superwoman.
Kajala huyu huyu.
Huyu huyu.
Na wewe na jinsi umefanana naye unaona unatembea mule mule.
Yeah, mimi mwenyewe si unaniona, kwani unanionaje? Mimi sina shombovu.
Unaambia nini mzuri kuliko hao wote.
Yaani mimi ni mzuri kuliko yani everything. Yaani piskali yoyote aje aniambie mzuri, mimi ni mzuri.
Lakini Faima hapo wanakuangalia.
Sawa, niangalie mimi ni mzuri. Sasa nikajiponda kwamba eti mimi ni mbaya kuliko eti Faima. Hapana, mimi ni mzuri, mimi kama mimi. Kwa hiyo yeye kama yeye ameji improve kwamba yeye ni mbaya au ni mzuri, I don't know, I don't care. Yeah, mimi najali kuhusu mimi kama mimi.
Kiingereza kinakuja tu automatic. Okay. Hujali na you don't care.
Sijali. Yeah.
Sawa, Paula humpendi kivile kama ambavyo unampenda mama yake. Paula alikuwa na date na Rayvanny. Rayvanny amerudi kwa mtanga mwenzako Faima na vitu kama hivyo. Una lolote la kumwambia Paula labda?
Paula, yani mimi nacho comment ni kuhusu kwamba Paula yani tuseme Rayvanny na Fahyma ni mtu na mke wake na amezaa, sawa? Kwa hiyo Paula yani awaache. Awache tu na mapenzi yao. Yeye awe kama yeye. Ajue ni nini anachokifanya katika maisha yake. Asijali kwamba sawa labda alikuwa ana date na Rayvanny afu Rayvanny akamwacha, asijali kuhusu hilo. Yeye apambane kivyake kama yani yeye kama yeye. Kwa sababu wanaume ndo walivyo kakaangu, sawa? Anaweza akakupenda akakwambia kwamba anakuonyesha mapenzi ya kweli, anaweza akakufanya kitu chochote kwa jua kweli ananipenda, lakini baadaye mwisho wa siku anakuacha. Kwa vitu kama hivyo sisi hadi wanawake sisi kama sisi wenzake tunavipitia. We yeye cha muhimu tu ni
Nasikia Paula uko na Marioo
Paula yupo na Marioo. Labda anaweza akawepo.
wanaendana.
Ya wanaendana, so siri. Yeah.
Paula na Marioo wanaendana.
Wanaendana.
Paula atulie pale.
Kama anampenda kweli atulie, ila kama hampendi na anaona kama Marioo labda hampendi Paula, aache, aachane naye. Ajue ni nani atakaye, yani aone kama labda wanapendana kakaangu, tuwaache na mapenzi yao, si ndio? Kama wanapenda, mimi naona wanaendana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.